Hawa ndio wananchi hapa makao makuu ya Yanga. Safari ya paredi ama paredi ya maana wakiimaliza. Inakuwaje?
Kama kawaida tuko vizuri kabisa.
Tuko vizuri? Siku ilikuwa ndefu ama fupi?
Siku ilikuwa ni ndefu alafu ilikuwa ni nzuri zaidi. Yaani ni ndefu alafu ilikuwa ni nzuri kwa sababu tumepata wakati mzuri wa kuenjoy. Kwa hiyo toka tupo pale airport mpaka tunafika hapa nyumbani kwetu, safari ilikuwa ni ndefu, lakini tunamshukuru Mungu kila kitu tumekifikisha. Na hapo wanaoendelea ni baadhi ambao walikuwa hawapo kule airport ambao walitusubiria wao wakiwa hapa nyumbani. Kwa hiyo tumepokezana kijiti.
Utofauti wa sherehe hizi ambazo mnazifanya za ubingwa msimu huu na ambazo mmeshawahi kuzifanya, tofauti yake iko wapi?
Utofauti ni kwamba tumekuja na vikombe sio chini ya vitatu ambavyo tumerudi navyo. Kwa hiyo ndo utofauti na misimu mingine. Kwa hiyo huu msimu umekuwa ni bora, ni bora, ni bora, ni bora zaidi, ambao hata kwenye maisha yangu mimi sitokuja kuusahau. Ni msimu ambao nimefurahi, nimefurahi tena, yani nimefurahi mpaka naweza nikashindwa hata jinsi ya kuongea kwa sababu ya furaha niliyokuwa nayo.
Huu msimu ulikuwa na changamoto gani hasa? Changamoto ipi ambayo unaikumbuka mpaka hivi sasa?
Changamoto ambayo tulikutana nayo kwanza toka mwanzo, kuna watu walitangaza ubaya ubwela. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Tukaenda tumefika katikati ya msimu wakatangaza kama sisi tunadili na timu, wao wanadili na marefa. Hiyo tena ikawa ni changamoto. Tumekwenda napo na baba mwenye mpira Tanzania, naye tukakutana naye kwenye changamoto. Lakini vikwazo vyote hivyo hapo tunamshukuru Mungu tumeshinda. Kwa hiyo ndani ya msimu huu ulikuwa ni msimu mgumu, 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 lakini tunamshukuru Mungu kila kitu tumeshinda sisi. Yaani Mungu alikuwa pamoja na sisi na tumeshinda.
Na mmeshinda.
Na tumeshinda.
Inatoa tafsiri gani kuelekea msimu ujao mkiwa ndio mmeshaumaliza msimu huu?
Yule ambaye yuko pembeni ajifunze kilichotokea, kwamba ukisikia neno nyuma mwiko, hilo ni neno zito, yani ndio neno la kujifikiria. Hili neno linamaanisha nini mpaka hawa Yanga wameamua kuliweka kwenye nembo yao? Yani wewe angalia jezi inavyofanana, iwe mbaya iwe nzuri, lakini kwenye nembo kuna neno linaitwa nyuma mwiko. Hilo ndo neno ambalo mimi moyoni mwangu mimi limekaa. Maana yake kama ni kitu kinatakiwa kikae kwenye mstari, kinakaa kwenye mstari, hakiwezi kupindishwa. Kwa hiyo ndo tumeshinda kwa sababu ya neno hilo.
Mzee, inakuwaje?
Kama kawa.
Kwa nini GSM Kola?
GSM Kola kwa sababu yeye ndo anayetupa furaha mpaka saa hizi. Toka asubuhi nimepiga GSM Kola mbili mpaka saa hizi na nguvu za kutosha. Sitaki hata kula, natamani giza lisingeingia niendelee kupata raha.
Kipi hasa kimewakosha msimu huu?
Kilichonikosha msimu mpaka natoka Bukoba kuja Dar es Salaam kushuhudia paredi na kuiangalia mai wetu navyomkanda mara tano mfululizo ni jinsi Yanga ilivyokuwa inapambana sana msimu huu, jinsi Yanga ilivyokuwa inaruka viunzi msimu huu. Tumeruka milima na mabonde mpaka tunachukua makombe yote, tumepambana, tumeitwa tukacheze sinema zetu, tumeambiwa kila aina ya neno tunalolijua. Kwa hiyo msimu huu ulikuwa ni msimu bora kwetu, ndio maana tunasherehekea hivi, na umeona huko barabarani watu walikuwa ni wengi tofauti na miaka nyingine. Na inachowapa tahadhari Madunduka, AKA Makolo au kipenda waite watoto wa Mudi, wasajili wachezaji. Wakiendelea kupiga kelele mangungu mangungu, tutachukua mara 15 mfululizo. Wasajili wachezaji, hicho ndo cha kuwashauri. Lakini wakiendelea na pioyo zao hizo hizo za kuleta wakina Mkwala, Mtale, Mpanzu, tutachukua ubingwa mara 15 mfululizo. Tulishawahi kuambiwa hapa Tanzania kwamba ubingwa tutachukua mara 10 mfululizo. Kwenye zile 10 mpaka saa hizi bado 6. Kwa hiyo Makolo wana kitu cha kujifunza. Wamfuate Engineer Hersi huko popote alipo pale Salamanda au nyumbani kwake, wakae naye chini, awafundishe namna ya kubeba makombe, awafundishe wachezaji wazuri wanavyopatikana. Sisi ukiona pale Yanga yupo Engineer Hersi, yupo Garibu, ujue Yanga itaendelea kuwatesa mpaka waseme. Yaani ukiona pale engineer yupo, asije akaondoka Aziz Ki au akaondoka Pacome au akaondoka Chama, mkaanza kusema oh, ameondoka hawa, sio Yanga itatetereka. Yanga itatetereka pale ambapo ataondoka engineer na Garibu. Hao ndo wataifanya, hao ndo wanaifanya Yanga tuwe na furaha, hao ndo wanatufanya sisi mashabiki. Mpaka saa hizi nimelipa nauli yangu, tiketi yangu, nimetoka Bukoba, nimelipa nauli ya ndege zaidi ya 1,500,000 kuja kushuhudia paredi.
Bwana, mimi niwashukuru sana wanangu.
Asante sana kwa majina, naitwa Chizi Yanga. Naomba mnisupport Chizi Yanga.
Bwana, poa mwanangu.